Kubwa. Kwa majina naitwa Subira Saidi. Mimi nimekuja hapa Hemani, nilikuwa na matatizo mengi, lakini namshukuru Mungu wa Baba Nabii Samson Mboya. Mimi baada ya kuvuka Jorodani ya kwanza, Mungu alinitendea mengi. Kwanza nilikuwa na matatizo juu ya mtoto wangu, nilikuwa nimepotelewa. Na isitoshe nilikuwa na matatizo kwa huyu mtoto niliyebeba mgongoni. Mtoto huyu toka nimemzaa mpaka miezi miwili alikuwa analia sana kila siku. Kunyonya kwake ananyonya anaunguruma. Nilipokuja Hemani, Baba Nabii Samson Mboya alimuombea. Mtoto huyu aliacha kulia na mpaka leo ni mtoto mzuri.
Na baada ya kuvuka Jordani Mungu amekutendea nini tena?
Baada ya kuvuka Jorodani, Mungu amenitendea mambo makuu. Cha kwanza, Mungu nilimwambia, Mungu tizama maisha ninayoishi. Ninaishi kwenye nyumba ambayo inanipa mawazo. Nikamwambia Mungu, Mungu nataka unipe sehemu ya kuishi. Moja, nimetoka kanisani, fika nyumbani nikakuta maji yamejaa ndani. Nikamwambia Mungu, Mungu tizama, mimi ninakuamini. Mungu, ninapotoka kanisani nakuta maji kama haya, mimi roho yangu inanyong'onyea. Basi kwa Jumatatu usiku nikapigiwa simu na mtu akaniambia baada ya kuvuka Jorodani,
Jumatatu ipi? Kwa hiyo ile Jumapili tuliovuka Jordani, Jumatatu yake ukapokea simu.
ndiyo nikaambiwa nina nyumba, naomba uende ukaishi hapo kwangu.
Ehe. Hey, unajua hadi mimi mwenyewe eti nimeshangaa badala nishangilie.
Sikuwa nimemuomba wala nimempigia simu,
Na wala alikuwa hajui shida yako.
wala alikuwa hajui shida yangu, maana nilikuwa na muda kama wa mwaka mzima bila kuonana naye, ila alinipigia simu yeye mwenyewe, kuna nyumba hapo chini unaweza kwenda kuishi.
Akakwambia kwa kuishi kwa kuilipia kodi bure kabisa.
Hapana, bure kabisa, nyumba kabisa,
Nyumba kabisa ya bure. Yaani nyumba ya bure.
nyumba ya bure.
Unatafuta ukakae wewe.
Ndiyo, ndiyo.
Jamani, sio kibali hiki.
Hapo Mungu amenitendea muujiza.
Tena mwingine
Ndiyo, nilikuwa nimepotelewa na mtoto wangu.
yule aliyekuwa amepotea.
Amina.
Unakumbuka alipotea lini?
Alipotea tarehe 18 mwezi wa 7 siku ya Ijumanne, na Mungu kamrudisha siku ya Ijumanne baada ya kuvuka Jorodani.
Ehe. Hey. Oh, huyo ni yeye. Hukuwa naye toka amepotea.
Mtoto toka amepotea sikuwa naye miezi, ndiyo, amerudi mwezi wa 3.
Mwezi wa 7 alipotea, amerudi mwezi wa ngapi? Kwa hiyo mwaka mwingine. Kwa hiyo alipotea mwaka jana 2019 mwezi wa 7, amerudi mwezi wa 3 baada ya kuvuka Yordani.
Ndiyo, ndiyo, wa 3, tuseme Ijumanne. Ndiyo,
Jumanne baada ya kuvuka Jordani.
Jumanne yake
Jumanne baada ya kuvuka Yordani.
hata ile ya kuvuka Jorodani ile iliyofuatia hapo.
Jumanne ndo akarudi mwezi wa 3 mwaka 2020.
Ndiyo, ndiyo, akiletwa na watu kutoka Mwanza.
Ana miaka mingapi mtoto?
Mtoto mwenyewe ni naye ana umri wa miaka 11 na miezi 6.
Yuko wapi? Mwite aje tumuone.
Basi.
Kasimu. Wakati mwingine tunataka tuone kwa macho. Biblia inasema wataaminiji wasipoona, si ndio? Sura yenyewe ya mama yake. Makofi kwa Yesu. Unaitwa nani?
Kasim Saidi.
Unaitwa nani?
Kasim Saidi.
Ulipotea?
Ndio.
Ulikuwa umepotea, umepotelea wapi? Unajua ulikokuwa?
Ndio.
Ni wapi?
Mwanza.
Na ulikuwa ukikaa huko humkumbuki mama yako?
Namkumbuka.
Ulikuwa unatamani kurudi?
Ndio.
Sasa kwa nini ulikuwa urudi?
Kwa sijapata mtu wa
Ulikuwa hujui njia peke yako?
Ndio.
Jamani, pole. Ulipomwona mama
Nikafurahi.
sana?
Eh.
Hebu tuonyeshe vile ulivyofurahia. Muwao mama tuone. Muwao basi tuone. Muwao mama tuone. Shangilia Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Anasononeka kwa sababu moyo wake unaumia, hakujua kama amemuumiza mama yake kwa kiasi gani kwa kipindi ambacho hakuwa na mama yake. Mtoto huyu atahitaji pia maombi ya nabii, tafadhali umpeleke aombewe.
Amina.
Mungu awabariki sana. Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Kupoteza mtoto kijana mkubwa hivyo usiamini.